Jambo mtazamaji, nashukuru sana Mwenyezi Mungu amekuwezesha huu heri, na nachukua nafasi nyingine kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Himizo. Na kabla tujaanza, hebu na tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa asubuhi njema. Tunakushukuru kwa mtazamaji wetu mahali popote alipo. Tunaomba asubuhi hii iweze kuwa ni asubuhi yenye mibaraka. Tunapoangazia neno lako, tunaomba utuhifadhi na utudumishe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji, katika asubuhi ya leo nachukua nafasi kuweza kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Himizo la Siku. Nami ni mtumishi wako Pastor Philip Masese. Na nachukua nafasi kukaribisha katika himizo la leo, na siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani. Na somo letu linatoka katika kitabu cha Mathayo 21 mstari ni wa 22, na Biblia inasema hivi: na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Aliyekuwa akizungumza haya maneno ni Bwana wetu Yesu Kristo, na alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kwa sababu katika siku hii ni wakati walipokuwa wakirudi kutoka shughuli zao. Na hapo awali siku ilipokuwa ikianza, Yesu Kristo alikuwa akipita kwenye njia na akaona mti wa mizaituni, na alipoona aliona kwamba uko na majani mazuri, akadhani kwamba kuna matunda. Na alipokaribia mti huu alishangazwa kuona kwamba hauna matunda. Kisha Yesu akaulaani mti huu. Ilipofika siku ya wakati wa jioni, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakirudi, walipotazama wakaona kwamba mti huu ulikuwa umekauka. Katika harakati hii walikuwa na mshangao, ni vipi mti huu uliolaaniwa umekauka? Ndiposa Yesu akaweza kusema haya maneno ambayo tunapata katika mstari wa 20 katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari ni wa 21. Na Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Mpenzi mtazamaji, Yesu anazungumza na sisi na Yesu anatuambia kwamba chochote tunachoamini na tunapoomba tutaweza kutendewa. Ni mara ngapi huwa unaomba lakini unajikuta ndani ya moyo kwamba uko na shauku kwamba kile unachoombea ni kwamba haliwezi tendeka? Na ndio kwa sababu Yesu akaambia kuambia wanafunzi wake kwamba kuamini ni jambo la muhimu. Imani ni kusudi ambalo wanapaswa kulishikilia na kulizingatia katika maisha yao, ili wakati wowote wanapoomba maombi yao yaweze kujibika, maombi yao yapate kusikika. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba chochote watakachoomba, lolote watakalohitaji, lolote watakalo kuambia Mwenyezi Mungu kwa kuliomba litaweza kutendeka wakiwa na imani, kwa sababu imani ni jambo la muhimu ili maombi yetu yapate kujibiwa na kusikika. Na tunaposoma katika kitabu cha Waibrania fungu la 11 mstari ni wa kwanza, Biblia inatuelezea imani ni nini, na hata zaidi inatuhimiza tuweze kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na matumaini kwa yale mambo ambayo hajatendeka bado, na unakusudia yaweze kutendeka katika maisha yako, lakini unazidi kubaki kuwa na tumaini kwamba kile ambacho unakusudia kiweze kutendeka itatendeka kama ulivyokusudia. Hiyo ndiyo Yesu, hiyo ndiyo imani kama tunavyopata kusikia katika neno la Mungu. Na hata zaidi tunaposoma katika kitabu cha Mithali fungu la 3 na mstari wa 5, neno la Mungu linatuelezea kwamba imani ni kumtumainia Mwenyezi Mungu na moyo wetu wote. Na hata zaidi tusiweze kuwa na shauku, tusiweze kutumainia, tusiweze kujiamini, tusiweze kukusudia yale mambo ambayo tunafikiria ni mema kulingana na mtazamo wetu ama na macho yetu ama na kusudi letu katika maisha. Kwa hivyo imani ni kumtumainia Mungu, ni kutumaini katika Mwenyezi Mungu katika mambo yote.
Mungu anakuwa wa kwanza ili katika jambo ambalo nakusudia kulifanya liweze kufaulu. Na ndio kwa sababu ni vema katika sisi watu wa Kristo, katika sisi ambao tunamtumainia Mwenyezi Mungu, ni vema kumweka Mungu kwanza katika maisha ili Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutangulia mbele kwa kila jambo. Na unapoomba ukiwa na imani, uko na hakika chochote utakachoomba, ombi litaweza kujibika na ombi litaweza kusikika. Ni mara ngapi katika maisha yetu tunajikuta kwamba unaposikia jambo fulani limefanyika, unaposikia jambo fulani kwamba litatendeka, unajikuta katika taharuki, tashwishi, kwa sababu hauna uhakika kama itafanyika, ama unaona kwamba ni kana kwamba haiwezi fanyika. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba unapokuwa na imani, unakuwa na uhakika kwa kile jambo ambalo limetajwa, kile jambo ambalo unakusudia kufanya litaweza kufanyika. Na zaidi, unapokuwa na imani, msimamo wako na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu unakuwa thabiti. Kwa maana huwezi mtumainia Mwenyezi Mungu ikiwa haumtumainii, ikiwa hauna uhusiano pamoja na yeye. Kwa sababu ikiwa hauna uhusiano na Mwenyezi Mungu, hata unapokuwa na matumaini, matumaini yako huwa ni hafifu. Lakini unapokuwa na matumaini katika Mwenyezi Mungu, yale unayokusudia kutendeka yanatendeka kwa sababu ya ile uhusiano ambayo uko nayo pamoja na Mungu. Sijui kama umewahi kwenda mahali, unapoenda hospitali ukaona kwamba fulani kwamba ni mgonjwa, na katika hali yake unaona kwamba hii ni kana kwamba haiwezi. Unakuta mara mingi watu huwa wanaomba tu kwa sababu ya maombi huwa yanafanywa, lakini unakuta mara mingi hana matumaini kwa sababu anapoangalia hali ya huyu mtu aliye mgonjwa ni kana kwamba hawezi kupona. Lakini kwake Mwenyezi Mungu hakuna mambo ambayo hayawezekani. Kuna wakati kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa ameathirika miaka 38. Huyu mgonjwa alikuwa ni kama amekosa usaidizi. Alikuwa amekosa mtu wa kumsaidia katika hiyo harakati yake ya kutaka kutumbukizwa kwenye kidimbwi ili apate kuponya. Na katika harakati hii alikuwa ameona kwamba kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia, alikuwa amepoteza matumaini. Lakini habari njema ni kwamba siku moja Yesu aliweza kumtembelea. Yesu alipomkaribia na akamwambia, "Je, ndugu, unataka kuwa vema?" Huyu mtu alianza kulalamika, alianza kujieleza jinsi ambavyo hana mtu wa kumsaidia. Lakini ni jambo ambayo ni la habari njema. Huyu mtu katika hiyo miaka 38 alipokuwa amekaa hapo kando, alikuwa na matumaini kwamba siku moja atapata nafasi ya kuingia kwenye kile kidimbwi, atapata nafasi ya kupona. Hayo matumaini yake ndiyo ambayo aliweza kumsaidia. Na ndio kwa sababu Yesu Kristo alipokuja na kumpata pale, aliona miaka ambayo amekaa hapo na akaona jinsi huyu mtu alivyokuwa na matumaini, na ndio kwa sababu amekaa hapo katika hiyo miaka yote. Hakuwa amekufa moyo, alikuwa anatarajia kwamba siku moja kuna siku ambayo itakuja ni siku yake. Na ndio kwa sababu Yesu alipoona imani yake aliweza kuona huyu mtu kweli ako na imani, kwa sababu hata ingawa alikuwa amekaa hiyo miaka yote kwenye kando akisubiri kwamba atapata uponyaji, hakukuwa amekufa matumaini, kwa sababu marafiki wake, jamaa zake wote walikuwa wamemtenga, wote walikuwa wamemwacha. Na kwa sababu ya hali hii, katika harakati hii, hakukuwa amepoteza matumaini. Ingawa alikuwa peke yake, ingawa alikuwa amewachwa, hakupoteza matumaini kwamba siku moja ataweza kupona. Na Yesu alipoona katika hali hii, akataka kusisimua imani yake iweze kuamka, ili anaponena neno lake lipate kumsaidia, lipate kumponya na kumsaidia katika hiyo hali. Na ndio maana Yesu alipomuuliza, "Je, rafiki, unataka kupona?" Yesu hakumuuliza, "Je, nikusaidie wapi ili uweze kupona?" Yesu alimuuliza, "Unataka kupona?" Na hakika huyu mtu alikuwa amekaa hii miaka yote kando hapo akisubiri uponyaji, akijua kwamba siku moja atapona. Na Yesu alipomwamuru alimwambia kwamba simama, inuka, beba virago vyako. Na papo hapo huyu mtu katika harakati hii, katika hali hii, aliamua kubeba virago vyake na kuinuka na kuenda zake. Hakujali kile nye watu watasema, hakujali kile nye watu watafikiria, lakini kwa sababu Yesu alimwambia ainuke na kuenda, aliamini kwamba siku ile aliyekuwa akisubiri, siku hiyo imefika. Kwa sababu yeye hakupoteza imani, hakupoteza matumaini kwamba siku moja ataweza kupona. Mpenzi mtazamaji, katika maisha yako Unaweza kuwa umesumbuka miaka mingi, unaweza kuwa umetembea miaka mingi ukitafuta kazi, ukitafuta kibarua, ambapo unajaribu kubisha ofisi hii na kubisha ile ofisi nyingine, lakini unapozunguka huku na kule, unakusudia kwamba siku moja mlango utafunguliwa na utapata nafasi ya kupata kazi, lakini umekosa kwa muda mrefu. Usikufe moyo, usipoteze matumaini, kwa sababu Yesu aliyetembelea ule mgonjwa, siku moja Yesu atakutembelea pia nawe. Yesu ataweza kukutembelea, Yesu aweze kuwa pamoja nawe, na Yesu atanena neno moja tu na milango yote itafunguliwa. Kwa hivyo usikose matumaini kwake Yesu. Usikufe moyo kwa sababu unakuta hakuna usaidizi, hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukufungulia mlango, hakuna mtu wa kuwasilisha makaratasi yako, hauna mtu ambaye unajua ambaye ataweza kukusaidia. Lakini mpenzi mtazamaji, ningetaka kukuhakikishia kwamba unaye mtu mmoja, na huyu mtu mmoja ni Bwana wetu Yesu Kristo. Katika hali yako hiyo ambapo unajiona kwamba hauna msaidizi, hauna mbele wala nyuma, hauna mtu ambaye atakayekushikilia mkono na kutembea pamoja na wewe katika hizo changamoto ambazo zinazokukukumba. Mpenzi mtazamaji, nataka kukuhakikishia kwamba tunaye Yesu Kristo, na Yesu yuko tayari, kama jinsi ambavyo alikuja kukutana na huyu mgonjwa ambaye alikuwa amekaa miaka mingi, ambaye alikuwa amekosa matumaini. Yesu alimwambia kwamba inuka na uende. Na Yesu atanena neno moja na changamoto zako katika maisha zitaweza kuisha, zitaweza kuisha kwa sababu ya kuweka matumaini kwake Yesu. Siku moja kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni kipofu, naye aliitwa Bartimayo. Huyu mtu kazi yake ilikuwa ni kuombelea na kuombelea, kwa sababu hakukuwa na uwezo wa kuona. Lakini kwa muda mwingi alipata kusikia habari, alipata kusikia kwa watu kwamba kunaye Yesu ambaye ni mwana wa Daudi na amesaidia wengi na amekomboa wengi. Na siku moja akiwa katika shughuli zake za kila siku, alisikia kwamba Yesu anapita. Na aliposikia Yesu anapita, aliuliza huyo ni nani? Akaambiwa kwamba ni Yesu Mnazareti anayepita. Na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alifahamu na akakumbuka kwamba huyu ni Yesu mwana wa Daudi. Na kisha tunaona kwamba Bartimayo anaanza kumuita Yesu akisema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo huwezi jua kwamba ni siku yako ambapo Yesu mwana wa Daudi anapita akisaidia watu katika changamoto zao, anapita akitembelea watu katika shida zinazowakumba katika maisha. Na huyu Yesu kila anachokitaka kutoka kwako ni wewe kumtumainia na moyo wako wote. Usiamini maneno ya watu, usiamini kile ambao watu wanayosema, ila tu muamini kile ambacho Yesu amelisema katika neno. Katika siku hii Bartimayo huyu ambaye alikuwa ni kipofu, aliposikia kwamba Yesu anapita, alipaza sauti akiomba Yesu aweze kumsaidia na kumrehemu. Watu wengi walimwambia kwamba anyamaze, watu walimwambia tulie, kwa sababu analeta shida, analeta matatizo, yeye hastahili kukutana na Yesu. Lakini huyu Bartimayo hakukufa moyo. Ndipo alizidi kupaza sauti na kumwita Yesu aweze kumsaidia katika hiyo hali aliyokuwepo nayo. Kwa hivyo katika hali yako usikufe moyo, omba Yesu, muite jina la Yesu kwa maombi. Na unapolitaja jina hili la Yesu ukiwa na matumaini, ukiwa na imani kwake Yesu, Yesu atajibu, Yesu atakutembelea, Yesu atakuita uje kwake, na utakapokuja kwake atakuuliza ungetaka nikufanyie nini? Unakuta mara mingi Yesu anapotuita tuweze kumkaribia, anatuuliza anataka tumfanyie nini. Mara mingi tunabaki tukiwa tumechanganyikiwa. Mara nyingi tunabaki tukiwa tumeshindwa kwamba tunataka nini Yesu atufanyie. Lakini Bartimayo alipoulizwa na Yesu, ungetaka nikufanyie nini? Mpenzi mtazamaji, Bartimayo alikuwa na jambo la kumuomba Yesu, na jambo lile alilomuomba Yesu alisema kwamba ningetaka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Yesu anataka kukusaidia. Changamoto yako ni gani? Kwa imani muite Yesu. Na Yesu anapokuuliza unataka nikufanyie nini, usiwe na hofu, usiwe na shaka, usiwasikize watu, litaje hitaji lako. Na nakuhakikishia mtazamaji wangu kwamba Yesu atakujibu, Yesu atakusaidia kwa sababu ya kuomba katika imani, kwa sababu ya kumtumainia Yesu, Yesu ataweza kukusaidia. Unakuta mara mingi katika maisha yetu tunaposoma katika kitabu cha Warumi fungu la 10, neno la Mungu linatuambia kwamba imani huja kwa kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sisi katika maisha yetu wakati mwingine tunaweza jiona kwamba hatuna imani, tunaweza jiona kwamba sisi ni wafifu, lakini kitabu hiki cha Warumi fungu la 10 mstari wa 17 Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikiza neno la Mungu. Kwa hivyo ni heri mtazamaji wangu katika maisha yako uweze kuwa mtu wa kusikiza neno la Mungu, uweze kuwa mtu wa kulisoma neno la Mungu ili imani yako iweze kukua, imani yako iweze kukomaa. Na kwa hivyo unaposikiza neno la Mungu utaweza kuwa na imani kwake Yesu. Na unapokuwa na imani na matumaini kwake Yesu, kile unachoomba kitaweza kujibiwa. Na endekawa katika maisha yako wakati mwingine unajikuta kwamba uko na shauku. Unapojioji unaona kwamba unajiuliza, kweli ni kweli hili ombi litajibiwa? Tunaposoma katika kitabu cha Marko fungu la 9 mstari wa 23 na 24, tunaona kwamba kuna mzee mmoja ambaye alikuja kumtafuta Yesu. Na huyu mzee alitaka usaidizi kwa sababu mtoto wake alikuwa ni mgonjwa. Na alipokuja kwake Yesu, Yesu aliweza kumsaidia. Lakini tunapoangalia katika hali ya maisha yake, hakukuwa na imani. Imani yake aliona kwamba ni pungufu. Kitabu ni cha Marko fungu la 9 mstari wa 23 na 24. Yesu akasema, tazama, kutokea samahani, kitabu ni cha Marko 9 mstari ni wa 23. Inasema hivi: Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu alimwambia kwamba yote yanawezekana unapokuwa na imani. Lakini huyu mzee alipojioji katika maisha yake, alitambua na kujikuta kwamba imani yake ni hafifu, imani yake ni iko kidogo. Na akaambia Yesu kwamba naamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Mpenzi mtazamaji, katika maisha yako unaweza ona kwamba uko na imani ama unaweza ona kwamba imani yako ni hafifu, lakini mkimbilie Yesu na mwambie Yesu, saidie kutokuamini kwangu, nisaidie ili nizidi kukuamini, nisaidie ili niweze kuwa na imani kwako. Na Yesu hakika ataweza kukusaidia, ataweza kusaidia hiyo hali yako, na Yesu atakusaidia ili uweze kuwa na imani. Na unapokuwa na imani, chochote kile utakachoomba, kwa sababu uko na imani, maombi yako yatajibiwa. Mpenzi mtazamaji, katika siku hii ya leo ningetaka kukualika ili uweze kumkaribia Yesu. Umkaribishe Yesu katika maisha yako. Yende ikawa unapojioji na kujitazama unaona kwamba imani yako ni hafifu, lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko tayari kukusaidia ili imani yako iweze kukomaa, imani yako iweze kuwa thabiti. Kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Waibrania fungu la 12 mstari ni wa 12, Biblia mstari ni wa kwanza na pili, Biblia inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ili ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyoweka mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliweka mbele yake. Mpenzi mtazamaji, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye mwanzilishi na yule anayetimisha imani yetu. Kwa hivyo ni wakati mwema wa sisi kumwalika siku hii ya leo, ili kama imani yetu ni hafifu, ili kama imani yetu ni changa, Yesu aweze kutusaidia, Yesu aweze kukusaidia ili uweze kuwa na imani. Na utakapokuwa na imani, neno la Mungu linatuambia kwamba chochote kile tutakachoomba, tutakachohitaji, kwa sababu tuko na imani, itajibika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika siku hii ya leo ni wakati mwema wa kuomba Mungu aweze kukusaidia ili uweze kuwa na imani iliyo thabiti. Mungu aweze kukusaidia ili unapoomba uweze kuomba kwa imani na upate kushinda. Nataka kuchukua nafasi hii kuweza kuomba pamoja nawe, na nakukaribisha ili tuweze kuomba kwa pamoja. Na kama kuna jambo ambalo unaona ni la shauku ambalo litazuia maombi yako yasijibiwe, hilo ni jambo la kukabidhi kwake Yesu ili Yesu aweze kukusaidia uweze kuwa na imani thabiti na upate kushinda. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba, katika jina lake Yesu Kristo, tunachukua nafasi hii kukabidhi mtazamaji wetu. Tunakushukuru kwa asubuhi njema, Tunakushukuru kwa himizo la leo kwamba yote yawezekana kwa yule ambaye ako na imani. Kwa njia ya kipekee twakabidhi mtazamaji wetu mikononi mwako. Unajua mahitaji yake, unajua maombi yake, unajua kusudi lake katika maisha. Tunaomba uweze kumzuru na kumsaidia. Ikiwa imani yake ni hafifu, tunaomba Yesu ambaye wewe ni mwanzilishi na unayehitimisha imani yetu uweze kumsaidia ili imani yake iweze kuwa thabiti, aweze kukutumainia na moyo wake wote, na chochote anachoomba tunaomba Kristo katika jina lako uweze kulitimiza, kwani tunaomba haya kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Tunashukuru mtazamaji wetu kwa sababu umejiunga pamoja nasi asubuhi ya leo, na Mungu akubariki kwa mambo yote katika siku hii hadi wakati mwingine tutakapokutana tena.